Tumuulize Nasri.
Nasri.
Wewe Yanga wanatakiwa waboreshe maeneo gani kwa jinsi ulivyowaona msimu uliopita?
Atuambie.
Yaani maana ndugu yangu Ally Kamwe amesema ameshamaliza usajili. Unahisi usajili wa hao wachezaji ni wachezaji wa maeneo gani kulingana na ulichokiona msimu uliopita?
Nafikiri kwa nilichokiona msimu uliopita, moja kwa moja tu, moja ya tatizo, moja ya maeneo ambayo alikuwa anaonekana Young Africans ni dhaifu, na hata ukiangalia idadi ya wachezaji ambao wamewaacha wametoka kwenye hilo hilo eneo ambalo kidogo lilikuwa halifanyi vizuri, maeneo ya pembezoni mwa uwanja haswa kwenye kushambulia.
Ndio. Ndio.
Kidogo hapo kulikuwa kunaonekana kuna tatizo kwa mchezaji ambaye anashambulia kutokea pembeni, moja kwa moja utakuwa unamdai achangie magoli kiasi fulani, achangie kutengeneza magoli pia, lakini kidogo imekuwa changamoto kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye hayo maeneo. Ndio maana labda wamefikia makubaliano ya kuachana na mtu kama Morrison, wameachana na Tuisila, wameachana na Dickson Ambundo pia. Kwa hiyo wachezaji watatu hao kwenye maeneo ya pembeni wameondoka. Kwa hiyo unategemea lazima kuna wachezaji wengine ambao watakuja kureplace hizo nafasi. Hawezi wachezaji watatu wakaondoka alafu asije mchezaji yoyote. Kwa hiyo hilo ni eneo la lazima Young Africans watataka kuboresha hapo. Na nafikiri pia eneo lingine ambalo wanaweza wakaliangalia, inawezekana wakaangalia pia kiungo mshambuliaji walau mmoja. Faisal ameondoka tena, ameondoka katikati ya msimu na alikuwa na mchango wake. Kuna muda walikuwa wanatumika wachezaji kwenye hilo eneo, lakini bahati mbaya walikuwa wanaonekana hawakupi kile kitu ambacho labda Faisal alikuwa anakupa, ama hawakupi kitu ambacho unakihitaji kutoka kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la namba 10. Ukishakuwa unacheza kwenye eneo la namba 10, manake muda mwingi utakuwa unautumia karibu na lango la mpinzani. Kuna nafasi ambazo utakuwa unazipata. Mudathir alikuwa anatumika kwenye hilo eneo, lakini mipira mingi ambayo alikuwa anaiokota karibu na goli la mpinzani, mingi labda unakuta inapotea, michache ndo ambayo anaweza labda akaitumia kwa kufunga, lakini unahitaji mchezaji ambaye atakuwa na matumizi mazuri sana ya hiyo mipira ambayo atakuwa anaiokota. Bahati mbaya pia ulikuwa ni msimu ambao sio mzuri sana kwa mtu kama Aziz Ki. Mtu anaweza labda akaenda kwenye chati ya magoli alafu akakutana na magoli labda 7, 9, unaona idadi kubwa sana ya magoli hiyo ambayo kiukweli akiongeza kitu kutokea alipotokea msimu uliopita anaweza akawa hatari zaidi, lakini hayo magoli 9 ambayo ameyafunga, magoli mengi yametokana na mipira ya set pieces, sio opening play.
9.
Mipira mingi, magoli mengi yametokana na set pieces, na sio kwamba uhitaji magoli kutokana na hiyo set pieces. Tena ni nyanja muhimu sana, unahitaji kweli kweli, lakini kwenye opening play pia ni idara muhimu sana. Tena kwa sifa zake yeye, sio tu kufunga, lakini kuiunganisha timu, kuifanya timu kuwa na utulivu kwenye eneo la mwisho. Hicho kitu lazima atakuwa anadaiwa kulingana na sifa ambazo amekuwa nazo. Kwa hiyo kwa Aziz anaweza akaongeza, na tumemuona jinsi ambavyo amekuwa ASEC. Akirudi yule, kuna vitu vingi sana ambazo anaweza akakuofa na akaisaidia Young Africans. Lakini kwa Mudathir sifikiri kama anaweza akakupa hivyo vitu ambavyo mimi nimekuwa navizungumza. Inawezekana ikawa ni mtihani kidogo kwake. Kwa hiyo inawezekana pia hilo eneo wakaliangalia namna ambavyo anaweza akaliboresha, lakini eneo ambalo hawezi kulikimbia kabisa ni kwa washambuliaji wa pembeni. Lazima wanahitajika kuboresha huko.
Bas, amemaliza. Au unasemaje Mwanaidi? Kuna unataka kuongezea chochote hapo? Si kila kitu kimesimama.
Kuna eneo moja tu nimeliangalia.
Kuna lipi?
Muda mwingine wanasema uking'atwa na nyoka afu jani likikugusa tu unashtuka. Yes, kuna wachezaji wawili ambao msimu wao wa kwanza standard ambao waliionyesha ilikuwa kwamba sasa tunadai viungo wote wafike hapa, Aucho na Bangala. Msimu uliopita Bangala kuna namna kama alisheki hivi. Well, inawezekana msimu ujao akarejea Bangala wa yule msimu wa juzi, sio wa jana. Huu uliopita huu kuna namna fulani aisheki, akicheza kwenye center back sio kivile, au kwenye midfield kuna namna fulani hivi. Of course inaruhusiwa, ni binadamu, unaweza ukasheki kiasi fulani. Lakini Aucho alikuwa untouchable. Na ndio maana hata Yanga walikuwa wakimkosa Aucho, unaona yani of course watacheza vizuri, lakini unaona Kuna kitu pale kimekosekana. Binafsi nafikiri Yanga wanahitaji na hiyo ni ngumu, yani to be honest, kwa sababu kama unahitaji mchezaji ambaye ni bora zaidi ya kile ulichokuwa nacho, maana yake ukimpata ile zala mentali yuko ni free agent fresh, lakini itabidi upasuke pia. Yani wanahitaji top class namba 6. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji na sio tu kwamba kazi yake tu iwe kuzuia tu fulani, ambaye anaweza akapasi mpira
Akapass.
vizuri, yani kwamba yani kiukweli hawezi kucheza wale milele. Yani kuna muda yani ukiona mechi na speed sana, kuna namna Yanga wanakuwa na struggle katika lile eneo la kiungo wa ulinzi. Matokeo yake unaweza kukuta Baka pamoja Mwamnyeto ama ni Dickson ama nani wanakuwa na kazi kubwa sana ya kuzuia. Kwa nafikiri pale sio kazi rahisi, ni kazi ngumu kweli kweli. Pata top class defensive midfielder kila laheri. Ni moja ya kazi ngumu sana, lakini itabidi kwa sababu wamepata ile ladha ya kucheza fainali ya michuano ya CAF, kucheza CAF Confederation.
Na ndio. Ndio.
Kwa wanajua exact nini kinachohitajika ili kurejea tena katika stage ile. Safari hii wanataka waone nini watakifanya kwenye Champions League.
Na mimi nikwambie ukweli, na ili tuzungumze bila kuona haya, Yanga anaingia katika hii michuano ya vilabu safari hii akiwa kama giant sasa. Sio tena underdog.
Oh, wanahitaji kwenye Champions League nafikiri walikuwa disappointed kutoka katika pale hata bila kuingia hatua ya makundi.
Kutoka vile.
Kwa hiyo kama wanahitaji kuboresha, kwa sababu nafikiri mimi binafsi sasa hivi ukikaa labda na Kennedy Musonda ukimwambia next season anataka kucheza wapi, obvious atakwambia anataka kucheza number 9.
Kwa hiyo
Yes, kuna Mayele pale. Kwa yeah, ni kwa sababu ana mudu, kwa sababu yuko unajua Musonda jinsi alivyo ni yule mshambuliaji ambaye sio yule ambaye anasema mimi bwana ninaishi ndani ya penalty box tu, mimi nataka kucheza, yuko mobile sana.
Lakini naona kama wanampelekaga pembeni sana.
Kwa ana sifa za kuwa mshambuliaji wa pembeni, sio winga per se, bali ni mshambuliaji wa pembeni, na ndio maana unaweza kumuona anatokea kushoto lakini bado ataingia mpaka ndani kuungana labda na Fiston Mayele. Kwa yes, ni silaha nyingine, anakupa option, lakini ni muhimu sana kuwa na natural wide man, wale wachezaji wa pembeni. Na ukiongelea wale wachezaji wa pembeni, nafikiri Yanga kuna muda wahitaji, kwa mfano kama sasa hivi hawahitaji hata kusimuliwa sana, na hivi tena wameshakamilisha usajili, maana yake wanajua exactly nini walichokuwa na kimisi msimu uliopita. Ukimchukua sasa hivi mshabiki wa Yanga, mwambie angalia mazao, ile output ya wale wachezaji wao wote wa pembeni, chukua wote wanaocheza pembeni, Dennis Nkane, Ambundo, Morrison, Kisinda, Moloko, wachukua wao wote wanaocheza pembeni,
Morocco.
Ndio.
afu waangalie. Of course unaweza labda ukamjumuisha na Kennedy kwa sababu alikuwa amekuja pia akawa kucheza pembeni. Wachukua wao sita wote ambao walikuwa wanacheza pembeni, afu angalie ile output yao in terms ya kwamba magoli wanaofunga, nafasi wanazozitengeneza pia. Ukiangalia unaweza ukawa ukaona haujaridhika kiasi kile, yes, kwa sababu umekuwa bingwa fainali ya kombe ya shirikisho sijui nini, lakini ukiangalia katika idara ile ya ushambuliaji wa Yanga kuna wachezaji wanafanya kazi maradufu. Ukimwangalia Fiston Mayele saa hizi, ukiwa Yanga ukiambia Mayele ana mafua, una wasiwasi ujue. Haitakiwi kutokea hivyo. Yes, kupata upgrade ya Mayele sasa hivi kila laheri pia, kwa sababu kiukweli kabisa huyo huyo Mayele sasa hivi kama wakala wake akisema bwana kuna vilabu yani ujue watakuwa wanaangalia mashindano ya ndani barani Afrika, afu watasema hebu washambuliaji wa kina nani. Ndio maana yule Chivaviro faster tu watu wameruka naye faster, hata hawajachelewesha, licha ya kwamba timu yake Marumo ilishuka daraja,
Mapema.
Yule mimi nilikuwa mimi.
watu wamepita naye haraka sana.
Na mimi nilikuwa naiwaza nasema kama Young Africans wangefanikiwa kumuuza labda Mayele, nikasema yule ndio mchezaji ambaye
Ndio ukitaka kujua sawa washambuliaji walivyokuwa wachache, yani uhaba, yani wale class kweli kweli.
wachache.
Kwa hiyo kuna maeneo utakiwi kucompromise tena, yani unatakiwa kama kweli, ndio maana nimekuambia kama ulikuwa hauna hela kabisa umeipata 10,000 afu umeona jinsi ilivyokusaidia, utataka kesho upate 20,000, utataka kesho kutwa upate 30,000, kwa sababu unajua yani ladha yake.
Ehe. We bwana wewe bwana wewe.
Kwa kile kitendo tu cha Engineer Hersi kuwa pale uwanjani kumwona Mwamnyeto anapata ile medali ya kuwa runner up, washindi wa nafasi ya pili, kucheza fainali, wanaona kumbe kuna raha yake. Tumefikaje hapa fainali? Tumefika kwa sababu kuna sehemu tulikuwa na msingi mzuri.
Ndio.
Yanga walikuwa na uwezo wa kushikilia bomba. Kuna baadhi ya mechi kwamba wana uwezo wa kufunga goli moja afu mechi ndio ikawa imeishia hapo hapo. Kuna sehemu walikuwa wanaona wapi ambapo kidogo tulikuwa tunateleza, Pengine hatukufunga magoli ya kutosha pale ambapo tulikuwa tunahitaji. Je, sehemu gani ambayo anatakiwa uboreshe? Katika safari yao yote ya kucheza mashindano ya kimataifa, ni lazima kuna teams wameziona. Hizo timu wameziona zinavyocheza, ni lazima watakuwa wameona kuna wachezaji ambao ni quality, wanaona hey, yule aisee kwetu sisi yule anatupeleka katika nchi ya ahadi. Kwa ni lazima watakuwa wanajua kwamba kuna wachezaji wa pembeni A, B, C, D tunaweza kuwapata, kwa sababu unajua kumuona mzuri kitu kimoja, kuwa na budget ya kumudu kumpata ni kitu kingine tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Ally Kamwe amemaliza usajili, nafikiri sasa hivi mashabiki wa Yanga watakuwa wanaona okay, tumeruhusu wachezaji wa pembeni watatu. Ila binafsi natamani sana kuona kama kweli, sijui kwa sababu inawezekana kocha wao mpya Mwargentina atakuwa amekiangalia kikosi afu atawaambia haina haja defensive midfielder. All good, yani haya tu ni maoni. Na yeye pia ana utaalamu wake, atakwambia no, sihitaji tena namba 6 mwingine, pengine anahitaji mchezaji katika eneo fulani eneo fulani. Huu tu ni mtazamo wangu mimi ambao ninaangalia naona ni kama ilikuwa alert fulani, kama ilikuwa ishara fulani. Inawezekana wale wakarudi msimu ujao alafu tukamwona Bangala wa msimu wa juzi. Lakini muda mwingine don't take a chance. Kama unahisi unaweza ukaboresha zaidi, kama hamna huyo mtu, unajua usisajili tu for the sake. Yaani unaweza ukasajili mchezaji alafu waliokuwepo wakamwangalia wakasema pre-season yenyewe ngoja niende nikarelax, hawezi kuchukua namba yangu. Sajili mchezaji ambaye wale ambao wapo wakiangalia hivyo wanasema hapa hata kuumwa staki.
Wanasema hapa shughuli ipo.
Sports Arena.